Kurudi kwa Harmonize kwenda kwa Diamond. Ah, bwana eh. Kurudi kwa Harmonize kwenda kwa Diamond. Kurudi kwa Harmonize kwenda kwa Diamond. Eh bwana, kurudi kwa Harmonize siwezi sasa kwa sasa, siwezi kurudi kwa Harmonize. Na pia kwenda Wasafi, unajua sasa hivi mimi na record label imenishika inaitwa Lycos, lakini kwa sababu siwezi kurudi kwa Harmonize, acha niende kwa Diamond tu. Ah, kuacha mziki na kurudi kwa Harmonize. Ah, mara mia tena niache mziki. Yaani bora mimi niache mziki. Kuacha mziki kurudi kwa Harmonize, mara mia niache mziki kuliko kurudi kwa Harmonize. Siwezi. Ah. Hawa ni vijana wangu hawa. Hapa kuna Kusa, hapa kuna Mario. Bwana, hao wote ni vijana wangu. Tufanya nao kazi katika mishemishe, katika hustle nyingi, tumeasa wote. Wote ni ndugu zangu, lakini Kusa, unajua mimi na Kusa tumetoka mbali sana. Mimi bana na appreciate. Wote na appreciate, lakini Kusa na appreciate sababu ni ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Mbosso Aslay. Mbosso Aslay, bwana, so poa. Mbosso anaimba freshi. Mbosso anafanya freshi, Aslay anafanya freshi. Sasa hapa sema Mbosso anakaza sana. Mbosso anakaza sana. Mimi ndio kwa Mbosso. Ehe. African Princess na Gigy Money. African Princess, Gigy Money. Kwanza hao ni watu wawili tofauti. Kila mtu ana muziki wake hapa. Na kila mmoja anamkubali. Sasa nachagua yupi hapa maskini mimi. Ah, Nandy anakaza sana bana. Nandy anakaza sana. Namuona movement zake nakubali. Nenda kwa Nandy. Uchebe na Shilole. Uchebe na Shilole. Mimi bana naenda kwa Sister Shilole bana. Naenda kwa Sister Shilole sababu nitaenda kula pale shishifudi misosi nini. Nitatia shavu. Uchebe atanipa nini? Manara Kugazi. Inamaanisha Yanga na Simba. Mimi bana ni Simba damu bana. Mimi naenda kwa mwanangu huku. Manara tunaenda kuua. Ehe. Kuna Darasa, kuna Busy Babylon, Mr Blue. Wote ni Wanyamwezi, napenda flow za Mr Blue. Napenda flow za nani? Za Darasa. Lakini Mr Blue noma kitambo sana, kashani inspire sana toka kipindi hicho niko bwana mdogo. Mr Blue noma. Marijendi. Hapa kuna Prince Dully Sykes na Kiunchila. Wote ni mabro, wote ni mabrother zangu. Wanasupport sana katika kazi zangu pia na wananipa ushauri katika mziki wangu kwa sababu ni watu ambao wametangulia muda mrefu sana hapo kwenye game, miaka kibao. Lakini mimi kusema kweli Brother Dully, mimi na Brother Dully tumefahamiana kitambo, sio kufahamiana tu kitambo, lakini ni brother ambaye niko naye karibu sana. Anashauri, lakini Dully is the best, hata mziki wake mpaka sasa hizi kwanza hazeeki. Sasa Simba na Yanga. Sasa Simba na Yanga. Mimi kwanza automatically yangu mimi ni Simba damu kabisa. Toka before nilisema mimi ni Simba, kwa hiyo hapo haipingwi, haikatai, yani mimi ni Simba damu. Wema Sepetu, Uwoya. Wema Sepetu na Uwoya. Zote kamba, afu zote ni pisi. Wote wazuri jamani, nafanyaje sasa hapa maskini mimi? Nenda Kwa Wema Sepetu. Wema. Lunya aka Mbuzi na Msodoki, Yankila Msodoki. Wote wana flow kali, wote wana flow kali. Kwa mfano Yankila ana flow zake fulani kipoa ni Kinyamwezi, Lunya anaandika sana, wote Wanyamwezi sasa. Ila ngoja ni appreciate kwanza Yankila sababu anafanya poa mpaka leo kitambo. Ibra Zuchu. Wote ni wasanii wakali. Wote ni wasanii wakali, wanafanya vizuri kabisa. Nimesikiliza zote, nimepata nafasi kama producer pia na kama msanii mwenzao, nimesikiliza nyimbo zao za huku na huku. Zuchu bana. Zuchu anajua kinoma. Zuchu hatari. Kikosi Kazi Weusi. Kikosi Kazi Weusi. Unajua ukizungumzia Kikosi Kazi na Weusi, Kikosi Kazi kwanza ni Tamaduni Music, ni watu ambao wanafanya flow fulani za Kinyamwezi alafu wanaua. Na ukizungumzia Weusi ni Wanyamwezi, Mungu awasaidie, wameshapata fan base kubwa, wachama ngoma makali, wanafanya vizuri. Lakini mimi naona Kikosi Kazi ni watu ambao wanachora sana, wana maandishi ambayo yanakuingia kabisa sana. Yeah. Kikosi Kazi. Belle 9 Ben Pol. Oh. Belle 9 Ben Pol. Belle 9 ana sound tofauti na Ben Pol ana sound tofauti. Wote wanafanya bongo flava, lakini kila mtu ana jinsi anafanya muziki wake tofauti na wote wanajua kuimba. Ila mimi nilikuwa naelewa sana muziki wa Ben Pol. Ben Pol noma. Mavoko TID. Sema bana. Mavoko na TID, Mavoko ana nyimbo kali nyama. Anafanya mziki mzuri TID pia, ila TID kuna magoma yake ambayo alinisababishaga nikamkubaliki sana bro kipindi hicho. Sina na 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 TID noma. TID noma. TID noma sana. Eh bwana, shukrani kwanza maana maswali nilikutana nao leo sio mchezo. Shukrani kwa wale wote tulikuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi cha Instafans Online cha Dizzim. Na pia shukrani kwa nani kameramani wangu hapo Belege na producer Kazungu. Tumefanya wote pamoja mpaka tumemaliza, ila maswali ya leo kwa sio mchezo. So poa. Ila pia usisahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii official bonga underscore Instagram, producer Bonga Twitter, producer Bonga TikTok na sehemu nyingine zote kwa jina la producer Bonga. Na pia nyimbo zangu nazipata kwenye digital platform zote, nikianza na YouTube na nyingine zote, Spotify na sehemu nyingine. Na ukiandika tu producer Bonga nyimbo zangu nazipata sehemu yoyote ile na ukasikiliza muziki wangu. Na bila kusahau nimetoa goma jipya linaitwa Coco, tuendelee kuliangalia ili zidi kufanya fresh. Hai.